Waswahili walinena hakuna kizuri kilichokosa kasoro, na Waingereza wakasema too much is harmful. Hivi unajua matumizi ya madini ya calcium na phosphorus huleta matokeo hasi hasa kwa watotoleshaji wa vifaranga? Okay, twende sawa. Ikumbukwe kwamba ganda la nje la yai, yani eggshell, hutengenezwa kwa kiasi kikubwa na madini ya calcium pamoja na phosphorus, ambayo kwa mazingira yetu kwa asilimia kubwa huwa tunayapata au yanapatikana kupitia malighafi kama chokaa, mifupa, DCP, MCP na kadhalika. Kwa kadri madini hayo yanavyotumika ndio yanavyozidisha uimara wa ganda la nje la yai, lakini yanapozidi zaidi ya kiwango kinachotakiwa hufanya ganda hilo kuwa imara na imara zaidi. Sasa kupitia hilo, kwa wenzangu wazalishaji wa mayai ya kutumia au kwa ajili ya shughuli zingine, yani table eggs, nahisi wanachekelea, ila kwa ndugu zangu wanaototolesha vifaranga ndio mwanzo wa majuto. Ganda linapokuwa gumu kupita kiasi hufanya kifaranga kilichopo ndani ya yai kushindwa kujiangua, yani kuvunja yai ili kitoke. Hali hii husababisha vifo vingi sana vya vifaranga, hasa wakati wa kutotolewa au kuanguliwa. Dalili kuu ya hili ni yai kupasuka, yani kuonesha kreki ya kifaranga kutaka kutoka, au kupasuka kwa asilimia kubwa, lakini kifaranga kikashindwa kutoka baada ya kuishiwa nguvu ya kuzidi kubomoa ganda la nje la yai. Sasa nini cha kufanya au kuepusha hili? Namba 1, zingatia matumizi sahihi ya madini yanayotumika kutengeneza ganda la nje la yai pamoja na madini mengine. Namba 2, tumia formula sahihi kulingana na umri au steji au kazi ya kuku wanaoifanya kwa wakati husika. Na namba 3, tuwatumie au tuwahusishe wataalamu katika shughuli zetu za ufugaji. Kwa swali lolote kuhusu kuku au kama ungependa kuonesha hisia zako juu ya video hii, unaweza ukacomment au ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia namba zangu hapo chini. Lakini kama umependa video hii, unaweza ukalike, lakini pia ukashare kwa watu ambao unahisi maudhui haya yatawasaidia. Usisahau pia kusubscribe ili uwe karibu na familia ya Fieldmost kwa maudhui mengi zaidi kuhusu masuala ya mifugo pamoja na kilimo.
Ulikuwa nami Ahi Kigufa kutoka Kigufa Fieldmost.
Asante kwa muda wako, tukutane kwenye video nyingine. Bye.